Ni dhahiri kwamba baada ya miaka 30 ya kuusaka ubingwa wa soka katika ligi kuu ya Uingereza, hatimaye timu ya Liverpool yenye makao makuu yake huko Merseyside imelitwaa taji hilo lenye heshima, hadhi pamoja na thamani kubwa zaidi katika soka nchini humo. Ushindi huo wa Liverpool iliyoanzishwa mwaka 1892 unapatikana baada ya timu ya Chelsea kupata ushindi wa bao 2-1 hapo jana dhidi ya Manchester City katika kabumbu lililosakatwa kwenye dimba la Stamford Bridge. Wakati Chelsea ikiutumia mgongo wa Manchester City waliokuwa wanaotetea ubingwa huo kuifanya Liverpool kuwa mabingwa, vinara hao wa soka wanaonolewa na kocha nguli Jurgen Klopp Jumatano iliyopita iliibamiza Crystal Palace kwa goli 4-0 na kuchukua uongozi wa ligi hiyo kwa pointi 23, hivyo ikaiombea mabaya Manchester City iliyokuwa ya pili ipigwe na Chelsea ili itangazwe bingwa, huku ikiwa na mechi 7 tu kabla ya kukamilika kwa ligi hiyo. Mashabiki wa Liverpool maarufu kama The Reds siku ya jana walipuuzia vizuizi vilivyowekwa kukabiliana na janga la corona na walikusanyika nje ya uwanja wa Anfield kusherehekea ushindi wa timu yao, ikiwa ni baada ya kukosa ubingwa huo kwa kipindi kisichopungua miaka 30. Kocha mkuu Klopp alionekana kujawa na hisia za furaha ambapo aliongea katika chombo cha habari cha Sky Sports akisema, "Sina mengi ya kuelezea, siamini. Ni zaidi ya vile nilivyofikiria kwamba inawezekana kuwa mabingwa na klabu hii ni jambo la kufurahisha." Hata hivyo, kutokana na masharti yaliyowekwa kukabiliana na virusi vya korona, The Reds hawataweza kusherehekea ushindi huo uliosubiriwa kwa muda mrefu na kama ilivyo kawaida yao katika kushabikia. Baada ya ushindi huu wa Chelsea, kocha wa Manchester City Pep Guardiola aliwapongeza Liverpool kwa kushinda taji hilo.